Kuna wakati maneno yake Hapo kwa
Hapa kwa Shusho, hapo kwa Shusho, hapo kwa Shusho. Alikuwa anajua hadi kwa Tiger.
Aha.
Okay? Now walikosana. Tiger alipata info akaingia nyasi. Alikuwa hadi na spare key.
Akafungua.
Walikuwa wanafanya kazi close sana, like walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana. Ukitaka unaweza kuja anytime ufungue uangalie project zako.
Mtu akwambia nimeachia Mungu. Ah, bro.
Na unajua wengine wanaachia miungu.
Umepiga.
Christina.
Umepiga.
Samee Tiger.
Umepiga.
Ameteseka vya kutosha.
Ah, umepiga. Umepiga.
Director Tiger, the biggest director ya hiyo season ya, unajua Tiger?
Director Tiger.
Si unajua director Tiger? Tiger amefanyia Daddy Owen kazi, amefanyia Rose Muhando, amefanyia Emmy Kosgei, amefanyia Christina Shusho.
Rose Muhando, Christina Shusho. Amefanyia Christina Shusho.
Shusho.
Kuna wakati maneno yake hapo kwa Shusho kuna maneno ilileta shida wakati fulani.
Hapa kwa Shusho, hapo kwa Shusho, hapo kwa Shusho. Ametrain madirector wengine.
Amewapatia hizo tips.
So ikafika time Tiger pap
Amepotea.
Si ati amepotea. Kuna time ilifika Tiger unapatana naye kwa street, Tiger anajiongelesha. Anajiongelesha. Hata mimi nakumbuka tulikuwaga na Twister sometime back. Unajua Twister? Director Twister. Anaitwa Twister Black.
Namjua.
Twister Black, kuna time tuko naye huko Roysambu huko chini. Na Mr. Sidi walikuwa wanakaa huko Roysambu huko. So tunatembea kwa rounda hivi tunapatana na Tiger. Anakukumbuka lakini anajiongelesha. Sasa bro, nilikuwa naenda hivi, sasa narudi hivi, lakini nikipata sijui nini nitarudi hivi. Unajua zile unaangalia hivi mtu unaona hii hapana. Watu wakasema mihadarati, mihadarati. Umeona situation ya Tiger?
Tiger alikuwa hapa, hata alikuwa hapa area kwa John K Safari siku kadhaa. Kwa siku kadhaa ni kama tena akatoka. Tiger alikuwa fiti.
Hakuwa fiti.
Ni kama alitumia vitu sana. Na ni kama alikuwa anahitajika kusaidika.
Mihadarati.
Ni kama tu ile situation tuliongelea siku ile ya nani? Ya Magix Enga.
So Tiger amekuwa kwa Obinna juzi, kwa sasa hiyo vitu zilifanya akaacha ku
Na ni director mzee.
La, Tiger ni mnoma. Tiger ni mnoma bro.
Yeye ndio alikuja na ile ka flavor ka blue. Video iko na blue, blue fulani alafu quality.
Tiger ni mnoma. Au Tiger alikuwa unamuita shoot. Unajua kuna talent. Unajua sasa ushasikia jina Director Tiger. Ushamuona kwa TV kila mahali. Tiger ni aje? Tuma deposit. Nahitaji drone nini nini nini. Atuma depo nini. Alikuwa na charge tu vizuri. Siku ya shoot mumefika location mnangoja Tiger. Tiger anashuka tu na kamera peke yake ameshika hivi kwa mkono.
Anakwambia hiyo yote.
Ndio hii Tiger bana.
Tulisema nini?
Iko wapi drone? Relax usijali. Bro, mkono ya Tiger ndio drone, ndio nini?
Wewe usikuwa na wasiwasi. Wewe usitaki
Tiger ni mango tu hivi. Hizo zote ulilipia.
Hizo yeye ndio atadili nazo.
Ala, ukimaliza shoot, yani unaenda home na mashaka unasema hii video sasa.
Nakumbuka akifanya
Lakini sasa acha video itoke.
Mwecheche.
Ya, unasahau hata alikwambia.
Nakumbuka akifanyia ZB. Ile Bishop alilipia ZB. Panguza macho.
Imagine.
Panguza macho.
Just imagine that video, man.
Au ilikuwa kwa hiyo shoot ya Bomaini.
Bomaini.
Bomaini aliua.
Tiger alikuwa mbaya.
Aliua na song aliua.
Tiger was crazy.
Aliua. Kulikuwa na tulikuwa kwa shoot ya Panguza Macho by the way.
Ako na talent. So watu wanasema Tiger ni mihadarati inamsumbua ndio inafanya But mi niko na a very different opinion about this issue ya Tiger because at some point kuna time nilikuwa na close na Tiger kidogo. Tiger walikuwaga wanafanya kazi sana na Christina Shusho, Mtanzania, msanii wa nipe macho nione macho
They were very close. Hey. Hey. Huyu msanii ni mkali.
Hii wimbo ya Shusho imehit juzi mpaka akakuja kwa church, inaitwaga nini ile?
Inaitwa kuna ngoma fulani ni Bible verse, eh?
Shuka. Ni Bible verse. So Shusho, Christina na Tiger, they were working very closely. Tiger amefanyia Christina Shusho ngoma mingi sana, si moja.
A lot of projects.
Okay? So Za ndani sitaenda sana.
Kuna siku zilileta maneno kwa ile gospel
Za ndani za ndani sitaenda sana.
Gospel, ile group yetu ya gospel.
Watu, unajua watu huongea.
Watu huongea.
Wanaona, "Oh, Tiger na Shusho, oh, hivi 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 hivi."
Mambo mambo.
Hapo sitagusa. Wacha niguse hapa kwa kazi. Hapa kwa kazi inasemekana na zingine nikashuhudia. Walikuwa close sana, but ikafika time walikosana. Siwezi jua kwa nini walikosana. Actually najua, lakini wacha nisiseme hiyo.
Usiseme,
So baada ya kukosana, Tiger alikuwa anaishi pale around, ilikuwa Umoa Madoni, somewhere hapo, na Shusho alikuwa anajua hadi kwa Tiger. Okay? Now baada ya kukosana na Tiger alikuwa na kazi za Shusho kadhaa ana edit.
Kadhaa,
Tiger ni kama akachorea, unaona, akaacha kuedit nini. Sasa Shusho anadai kazi kazi, Tiger anamfanyisha mapii.
Anachenga.
Okay? Kumbuka mwanadada Shusho ni Mtanzania.
Ha?
Okay? Ni mtumishi, Lakini Mtanzania.
Mtumishi. Lakini kwanza Mtanzania.
Kwanza ni Mtanzania.
Kabla kuwa mtumishi.
Na ni sijui Mpemba huko. Unanielewa?
Hata
Now, Shusho kwanza, alafu pia ni msela. Unajua msela?
Sela.
Ni muhuni yule mama. Alikujaga. Si unajua Tiger na so siku ingine
Alikuwa anapiga na Stila Live, alikuwa anafanya na Timo Stila Live.
Kwa hiyo muda Shusho akakuja akachukua karao Kenya pale. Juu Shusho ni Mkenya pia. Yani ashazoea Kenya tunamuelewa nini nini, anajua watu wawili watatu. Amekuja akachukua polisi kwa Tiger. Tiger alipata info akaingia nyasi. Unaona?
Akapata nyumba empty.
Ah ah. Walipata nyumba tia iko lakini Tiger hayuko. But kumbuka Shusho alikuwa anajua kwa Tiger mpaka ako na kifunguu. Unasikia? Alikuwa hadi na spare key.
Akafungua.
Walikuwa wanafanya kazi close sana, like walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana. So alikuwa hadi na kifunguu, ukitaka unaweza kuja anytime ufungue uangalie project zako.
Ala.
Sawa. So amekuja na polisi, Tiger nyasi kwa Tiger tulikuwa tunaenda huko sana sana mimi na Twista Black. So kwa Tiger kulikuwa na mlango ya mbele, alafu kwa nyuma pia kuna mlango. Ni upstairs, ilikuwa first floor, lakini mlango ya nyuma kuna vile unaweza cheza uende kwa jirani na
No.
So I think Tiger alitoka tu na nyuma naka
Akachorea.
Shusho kuingia, wakabeba kompyuta za Tiger nini nini vitu kadhaa Zenye ziko na projects.
Zile ziko na project.
Sasa sijui alipeleka police station ama Shusho alienda nazo, I'm not sure, but vitu za Tiger zili hapo. Sasa downfall ya Tiger ilianzia hapo. Then after hiyo pia kuna warning,
Unasema alianza kuziombea. Alianza kuziombea.
Kuna warning. Mtumishi aliambia Tiger, "Wewe utanitafuta,
Wala.
Ile kitu nitakufanyia ni mimi tu utanitafuta."
Lakini acha nikwambie kitu.
Mtumishi alitamka.
Lakini acha nikwambie. Acha nikwambie kitu moja dogo.
So kulingana na mimi na ninavyoona, unajua pia mimi ni mtumishi ndugu yangu, Ninavyoona hapo ndio masaibu ya Tiger ilianzia na ikaenda sababu kikazi ili affect, kiakili ili affect, unaona Kila kitu.
Tiger atafute Shusho. Kila kitu.
Na unajua hii ya Obinna ya juzi si mara ya kwanza ati Tiger Ametafutwa asaidiwe, sijui mambo na mpaka wasanii wenye kuna time walikuwa wanaita wasanii wenye wali Tiger ashaifanyia kazi wamsaidie arudi form, wamchangie nini.
Amesaidiwa.
Kila mtu kwa industry alikuwa anajua mama mtumishi is number one client wa Tiger. Mama mtumishi alipovutiwa waya akasema, "Ah, nyinyi shughulieni na mambo yenu, achaneni na mimi."
Shughulikieni na mambo Lakini ndogo nilikuwa nataka nikwambie. Unaona watumishi hao usiwache waseme wameachia Mungu mambo yao. Mtu akwambie nimeachia Mungu, afanye mwambie, "Ah, wacha tu atakulipa. Nipe time."
Ni kweli.
Ah, mtu akwambie nimeachia Mungu. Ah, bro.
Na unajua wengine wanaachia miungu.
Huwezi jua Mungu wake ni nani.
Wengine wanaachia miungu.
Si Mungu wako mimi unajua. Na mimi wangu mimi najua. So huwezi jua Mungu wake ni nani.
Hapo sasa, hapo ndo
So Hala, hala.
So mimi nafikiri kama kuna mzazi wa Tiger ama marafiki zake wa karibu sana ama watumishi wenye wanajua Tiger vizuri,
Hata Obizi, huyo Obizi
Obizi ashanawa,
angetafuta nani? Angetafuta Angetafuta Shusho.
watafute Christina Shusho. Wamtafute, wamwambie dada, kijana wetu anaumia, tufanye aje?
Fanye aje?
Hakuna makosa yenye haiwezi, si ndio?
Kabisa, haiwezi samehewa.
Rembo, mambo, umeleta vitu.
Asante.
Unajua nilikuona last year.
Eka hapa. Eka hapa.
Last year ndo mara ya mwisho tuonane na ama ndizia.
Ama tunakuja kama golf.
Ah, tumekuja sana akiwa off. Ukumbuki kuna alisemaga yako na heartbreak time fulani.
Nakumbuka, lakini
Heartbreak iliisha, ulipata mtu tena?
Ako sawa, Mungu amemsaidia.
Sema.
Sawa, leo umenyamaza sana.
Usikii vile amesema ati anajua mahali tulimweka.
Alijiona kwa Champez Entertainment.
Uncut.
Ah, yeah, Hapa tunaiweka.
Hapa tunaiweka. Ukisema tunaiweka.
Weka. Chai ya coffee.
So as we take our sip chai ya coffee, hivyo ndo naona Alex Fernandez.
Tiger atafute familia Tiger.
Tiger hizi mtafuta Tiger, unajua sahi akili zake.
Tiger no Western.
Tiger no Western.
Familia yake itafute Shusho, Christina Shusho.
Akili zake haziko tena.
Kama walimkosea mtumishi wa Mungu.
Si ati kama walimkosea.
Walikosea Shusho.
Sijui kama walikosea, lakini Mambo yalikuwa sawa.
Walikosana. Wakiachana mambo iko sawa.
Na unajua yule ni mtumishi. Biblia inasema samehe. Akiomba msamaha atasamehe.
Atasamehewa.
Atasamehe. Na mimi kama mtu wa kwanza naomba mtumishi, kama unaona hii, samehe ndugu yangu.
Samehe ndugu anahangaika.
Hiyo ni talanta kubwa ambayo itakufa bure kwa sababu ya vitu ambavyo vinaweza tatulika.
Tatulika hapa duniani.
Samehe ndugu yangu, samehe ndugu yangu tafadhali.
Christina Shusho.
Christina Shusho.
Tunaomba msamaha kwa niaba ya ndugu yetu.
Tunaomba msamaha Ndugu yangu Tiger.
Tiger.
Nakupigia magoti mama. Mama, sijui nipigie.
Umepiga.
Christina.
Umepiga.
Samehe Tiger.
Umepiga.
Ameteseka vya kutosha.
Umepiga magoti.
Si ndio?
Umepiga.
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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msamehe.
Msamehe.
Tunaomba.
Amen. Amen.
Obinna, unajua
Obinna amempanishia nyumba.
Obinna usijam. Obinna alichukulia Tiger nyumba. Akamwekea mattress nini nini, wakamnunulia vitu za kupika, waka nini. Then kesho kutwa wakapata Tiger amehama. Inasemekana aliuza kila kitu na hajakaa hata wiki moja kwa hiyo nyumba. Na walimpatia pa kazi. But nataka kuambia Obinna hivi. Some things are very spiritual. Unajua? Some things are very spiritual. Tiger, mimi ninavyomjua Tiger alikuwa rafiki yangu. Hizo si akili zake zinafanya kazi. Na sio mihadarati. There are things behind that.
Hata kama anatumia.
Hata kama anatumia.
Si hizo.
There are things behind that. Kuna vitu very spiritual zenye zinafaa zishughulikiwe. Na naomba watu wa industry, gospel industry, because Tiger is more of a gospel industry director. Si ndio? Gospel industry, tuombe Tiger. Tumuombe tu.
Tumuombe tu.
Tumuombe kabisa, because from my understanding mimi najua hakuna kitu kubwa sana tunaweza fanya as per now. Ni maombi, maombi, maombi na kumwish well na kuomba tena Shusho
Kabisa. aweze kumsamea ndugu yetu.
Maybe tu yani hata ni maybe hata Shusho hajamfanyia kitu mbaya, lakini ni ile dhamira ya Tiger na mshtuko vile aliambiwa. Unaona? Unajua hata wewe mama yako anaweza kuambia kutoka leo nimekukana. Ile tu yani kushtuka, mambo yako inaanza kuyumba kwa akili yako inakwambia sasa kama mama yangu ndiye amenikana, mimi ni nani kwa hii dunia?
Kabisa.
Unaipata? So anyway,